Harusi tunayo hatuna? Kasimnget yangu le hatuna nungunge. Natoa shukurani ya kipekee. Anaitwa Mchungaji Salina Chelimo Wekesa. Na huwa naambia watu sina wivu na bwana yake, niko na yangu anayeweza na anayeweza kuwekeza. Shida sitaki. Stress sina. Sio haki chini ya jua kuleta stress yako kwa sherehe ya mtu. Mnyamaze tu na ndio mlikula mchele mingi. Sio haki kuleta sura ya kazi. Na kukaa ni kama unahesabu watu. Ulitumwa kuchukua census. Kenyo iteje? Tumekuja kusherekea. Na ninajua wasioalikwa ndio wanaleta shida. Tulioalikwa tuko. Tumekuja kufurahia sherehe. Ama aje? When you are in marriage, my brother, people may forget everything you have done. But one day they will remember how you treated them. And us as witnesses of this wedding, we will never forget how you have treated us today. Hata wenye hawana ndoa wako hapa wakisema, yangu itakuwa smart, na ndiana bwana. My sister, I have 3 points for you. When your husband bring a flower to you, something that don't usually bring it. My goodness. Akileta kitu yenye huwa haleti, sometimes they bring something without a reason. I want to tell you there is a reason behind it. Saa zingine wanaleta zawadi yenye hawaletangi bila sababu. Iko sababu. Ukiona mama anakupenda penda kuliko vile anakupendanga bila sababu, ujue kuna sababu. Ukiona unaitwa majina tamu tamu, kunaweza kuwa limepata mwalimu mahali akamwambia sikote mtionyi komie, enda ita hii majina. Ona leo huyu bibi amebadilika siku hizi, amepewa dawa mahali. It is not for nothing. When the deal is so good, think twice. Then don't forget to treat people well. People will never forget. Somebody say amen. And I've said Jesus valued marriage. That is why he started to perform a miracle in a wedding. Somebody say amen. By the way, kabla sijaongea sana, nataka kutolea kofia wanaume. Unajua hii mwaka wa mama wamecelebrate vitu mbili. Valentine Day mlituletea maua, lakini imekauka, mnaweza tu mtupee pesa raundi tujinunulie. Pia tukakuwa na Mother's Day, hamukuchoka kutupenda wamama oye. Hata kama hukupendwa, si alikaa mahali alisema niko na bibi na hakukwambia. Lakini anaambianga watu. Unajua hata kama mzee hajawahi kuambia ako na bibi, bora umesikia kwa watu anasemanga niko na bibi, jua huyo mzee anakupenda. Haleluya. Na ukiona mzee analeta sukari isiyo ya kawaida, kama mlikosana jana, inakuanga hiyo sukari imeandikwa please forgive me, na ile takataka yote ya jana imekwisha toka. Wamama wanasema inaisha kama hatujaongea. Lazima kengalale. Lakini na watolea kofia wanaume. Po. Unajua kama kuna kitu ngumu ni kuingiza mtoto ya mtu box mpaka akuje kwenyu. Sisi na masomo yetu na degree yote unaingia box mama. Vile umekaa box. Ajiangalie tu ukiingianga box. Hey. Lakini Biblia inajua Mungu aliumba wanawake kupendwa na wanaume waliumbwa kupenda. Women were created to be loved and men were created to love. Excuse me. That is why unaweza olewa na mzee mwenye ako na longi moja na umebadilisha nguo mara 10 na utaingia tu box yake na trouser moja. Si hata mimi moja alinidanganya akawa ananiongelesha akitoa pesa hivi akirudisha, nikahesabu 10 nikafikiria ni 10,000, kumbe ilikuwa 1,000. Na si ndio hii niliingia box. Wanaume na watolea kofia. There is a research I have been doing. Kwa nini watu walio ndoa wanakaa kwa muda kidogo kuliko single people. Single man, single lady, single men die easily before ukikompare na wale wameoa. Nikakama butarisai nikarealize wale wako ndoa, kila mtu anashindania ishi miaka mingi ndiye atoe the last word wakati mwenzake ameondoka. Na ndio unasikia wamama wanaimbanga ombea adui yako aishi. Inakuanga adui mkubwa ni kitu akaekae, ndio siku ile nabarikiwa naona. Na hiyo ndio inatupush tuishi kwa ndoa. I have come to declare today, it is possible to live in marriage and to live a happy family. Tunakataa roho ya kuachana. Tunakataa roho ya watu kunyanyasana kwa ndoa. Lakini wamama ni hatari. Kuna vitu ningependa muavoid in my marriage. When you are staying together na sisi wote tulio hapa, let us learn to avoid something called body shaming. Mambo ya kuamuka na kuambia mama umenona sana. Wacha niwaambie by the way, kuna vitu inatusumbuanga wamama na hatupendi vitu tatu. Wamama hawapendi kuambiwa amenona. Ya pili, hatupendi kuambiwa umezeeka. Am I communicating? Wanaume mtatusaidia. Wamama waambiwi umekonda. Very good. Si mumesikia? Hata kama amekonda mwambie oh my God, you look so smart. Wamama wanasikianga vitu kama minji minji kwa mwili. DJ. Kwa ndoa watu hawafai kupeana kitu inaitwa body shaming. Hata unaambia mtoto masikio ni kubwa kama ya baba yako, unataka akate. Unaambia bibi wewe ni mfupi sana, mulmulwas, unataka afanye nini? Na wewe pia unaambia mzee unachekanga aje? So style up na uonyeshe style ya kucheka. Unajua wazee wengine wanachekanga wanasahau walikuwa wamefungua mdomo, wanafanya alafu wangoje waambiwe wewe funga mdomo. Sasa vitu kama hiyo, when somebody is natural, we were created different. Learn to appreciate each other in marriage. And the best way to appreciate each other in marriage is to see my strength and cover my strength with my weakness. Let us not raise the weaknesses of marriage to kill somebody. Ukiona kwamba huyu bibi ni mbaya, hesabu mazuri aliyonayo na usema hata kama ni mbaya, si mbaya hapa, alizaa watoto. Unasikia wanajitetea? Mtu hawezi kukua mbaya na 100%. Hata kama ni mbaya, kuna kitu moja inaokoa. Sio kitu moja ikuwe mzuri na iokoe ndoa kuliko watu wauane. Haleluya! Kwa hivyo katika ndoa, avoid body shaming. Learn to appreciate people. Say amen. And learn to love each other in marriage. Mahali kuna upendo kuna maisha. Unasikiaje hii harusi vile watu wamedance? Hata wenye wako na sira wasema twende twende. Hata mwenye alichapwa jana alikuwa anaambia huyu ingia, twende. Na ako hapa tu, lakini maisha iendelee. Na wazee, kuna vitu nataka niseme nimalize. Karibu nisahau. My brother, and this is message to all of us. Time to fight a woman is over. Mambo ya kushika kurungu na kumwaga kwa mwanamke imeisha. Please men, don't fight women. Engage. Wacha nirudie. Wanaume muache kutupiga.